Inakuja nayo saa ipo, waabuduo halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kati ya uzao wako na uzao wa mwanamke. Kwa hiyo Mungu mwanzoni kabisa, baada tu ya dhambi kufanyika, Mungu anaanza kumtazamisha, kunitazamisha mimi na wewe ya kwamba iko siku nitaleta mtu juu ya nchi ambaye atazaliwa na mwanamke, alafu kutatokea uzao. Sawa? Si kwamba atabaki tu peke yake. Baada ya huyo kuzaliwa kuna watu wengine watafuata. Sawa? Kufuata kwa huyo atakuwa mzaliwa wa kwanza. Akishazaliwa huyo kwanza, wako wengine wanafuatia. Wale wanaofuatia kazi yao na huyo mzaliwa wa kwanza ni kuponda kichwa chako. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo kabisa, mwanzoni mwa uumbaji, dhambi tu inapotendeka, Yesu anatabiriwa. Si sawa? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yohana 4:24. Yohana 4:24. Mungu ni roho, na wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na nini? Yohana 4:24. Soma kwa sauti. Yohana 4:24.
Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke.
Hapo hapo nataka hicho hicho kimoja. Mungu ni roho. Yesu Kristo alikuwa anazungumza na yule mwanamke Msamaria. Si sawa? Wako pale kwenye kisima. Yeye anasema sisi huwa tunaabudu kwenye mti huku. Sawa? Yesu anasema huko mlimani hapana. Saa inakuja nayo saa ipo. Waabuduo halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema Mungu ni roho, wanaomwabudu inawapasa wamwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo kile kipengele cha kwanza cha msingi, Mungu ni roho. Kwa hiyo kama Mungu ni roho, tayari asubuhi tumejifunza Yesu ni Mungu. Sawa sawa? Amefundisha mwalimu akasema ni Mungu ni mtu. Sawa? 100% Mungu, 100% mtu. Yesu. Sawa? Ndio maana alikuwa anaweza tu anatembea juu ya maji, Mungu. Sawa? Akiwa Mungu anatembea tu juu ya maji, hana shida. Sawa? Akiwa mtu wanamkamata, wanampiga vibao, hajibu chochote, amenyamaza. Sawa? Akiwa Mungu wale watu wanauliza swali, yani wamekwenda kumkamata Yesu, wanauliza, wanasema tunamtafuta Yesu. Yesu akajibu ndio mimi, wakarudi nyuma wote wakadondoka. Sawa? Akiwa nani? Mungu. Akiwa mwanadamu anasema mimi hapa nikamateni, wakamkamata. Jina la Bwana libarikiwe. Kama Mungu ni roho, na mimi nimekufundisha nikasema, ili kiumbe chochote hai kipate uhai na uhalali wa kuishi duniani lazima kiwe na roho pamoja na mwili. Kwa hiyo kama Mungu ni roho, ili apate uhalali wa kuja kuishi duniani lazima apate mwili. Amen. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Soma. Oh, nataka nisome wapi? Nimesema Mungu ni roho. Ili apate uhalali wa kuja kuishi duniani inabidi avae mwili. Yeremia 1. Yeremia 1 mstari wa 12. Yeremia 1:12.
Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana naliangalia neno langu ili nilitimize. Neno la Bwana likanijia mara ya pili kusema.
Nataka hapo hapo anza mstari wa 11.
Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize.
Mungu, Yeremia anaulizwa na Mungu, Yeremia, unaona kitu gani? Anasema naona ufito wa mrozi. Akamwambia umeona sawa sawa kabisa. Kwa nini? Ninaliangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Mungu ni mwaminifu sana kwenye neno lake. Sawa? Akisema neno lazima alifanye. Bwana asifiwe. Narudia, Mungu ni mwaminifu sana kwenye neno lake, na Biblia inasema ameikuza ahadi yake kupita jina lake. Yaani Mungu akisema kitu anawajibika kuhakikisha kile kitu kimetimia. Sawa? Alimwahidi Adamu akasema matunda ya miti yote unaweza kula, lakini ule mti wa katikati, mti wa ujuzi wa mema na mabaya, siku ukila utakufa hakika. Alimwahidi hivyo. Sawa? Kwa hiyo Adamu alipokula, Biblia inasema Adamu alikufa. Ni kweli sio kweli? Alianza kufa kiroho. Kuna vifo vya aina mbili. Kuna kifo cha kimwili, alafu kuna kifo cha kiroho. Kifo cha kiroho ni kupoteza mahusiano na Mungu. Sawa? Unaendelea kuishi duniani lakini hauna ushirika na Mungu. Roho yako imetengana na Mungu. Hicho kinaitwa kifo cha kiroho. Sawa? Auombi, ausomi neno, ila tumejiunganisha na dhehebu fulani. Sawa? Unatambulika kama wewe ni mshirika wa mara fulani, lakini wewe haumchi Mungu, hauna ushirika na Mungu. Maana yake katika ulimwengu wa roho wewe umekufa, hauko hai. Sawa? Kutengana kwa roho ya mtu na Mungu kinaitwa kifo cha kiroho. Dhambi inapotendeka, dhambi inaporuhusiwa, inatenganisha roho ya mtu na Mungu. Sawa? Kifo cha kimwili ni kutengana baina ya roho na mwili. Roho ya mtu inapotoka kwenye mwili wake, tunasema fulani ametutoka, tunaenda kumzika. Sasa ni heri mtu afe kimwili tujue. Watu wengi wamekufa kiroho na wanaendelea kuishi kimwili. Hawana ushirika na Mungu, lakini bado wako duniani. Sawa? Kwa Adamu alipokula tunda, Biblia inasema cha kwanza alikufa kiroho, alipoteza mahusiano na Mungu kwa sababu Mungu hakumtembelea tena baada ya pale. Sawa? Namba mbili, baada ya miaka 930 Adamu akafa kimwili. Kwa hiyo kunawezekana mtu akafa kiroho na akaishi miaka 70 kimwili. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuishi miaka mingi duniani hakutoi tafsiri kama mtu ndo anamcha Mungu. Wako watu hawana mahusiano na Mungu kabisa, lakini wanaishi mpaka miaka 120. Sawa? Yesu ana mahusiano na Mungu, ameishi miaka 33 na nusu. Amen. Kwa hiyo anasema Yeremia, unaona kitu gani? Yeremia anasema naona ufito wa mlozi. Akasema umeona vizuri, kwa sababu ninaliangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Sawa sawa. Sasa Zaburi ya 115 mstari wa 16. Zaburi 115 mstari wa 16. Zaburi 115:16 anasema hivi: mbingu ni za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Amen. Zaburi ya 115 mstari wa 16. Mbingu ni za Bwana, lakini nchi Mungu amewapa wanadamu. Maana yake kumbe hii dunia wakati Mungu anaiumba aliikabidhi kwa Adamu. Sawa? Ndio maana Mwanzo 1:26 anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Sawa? Manake kumbe toka mwanzo Mungu alikusudia ya kwamba nafanya nchi kwa ajili ya Adamu. Ndio maana alipomfanya Adamu akampa roho, nafsi na mwili. Sawa? Ili apate sifa ya kuja kuishi duniani. Mungu alijua hataweza kuishi duniani kama hana mwili. Jina la Bwana libarikiwe. Yeye Mungu ni roho, haisemi ana mwili. Kwa hiyo sasa angalia, Mungu anataka aje duniani sasa. Alafu ni mwaminifu kwenye neno lake. Bwana asifiwe. Analiangalia neno ili alitimize. Kwa hiyo hawezi tu kujivunjia sheria akaja. Sawa? Ndio maana tunaendelea kumwamini nani? Mungu. Kwa sababu akisema kitu anakifanya. Hata kama kinachelewa, akisema anafanya. Ni mwaminifu kwenye ahadi yake. Akishakuahidi tu anatekeleza. Sawa? Yesu asifiwe. Akisema utakufa, atahakikisha umekufa. Sawa? Akisema unapona ugonjwa wako, anahakikisha unapona ugonjwa wako. Hata kama madaktari wote wametangaza akasema huwa hautibikagi, Hakuna ambaye amewahi kuugua ugonjwa huu akapona. Mungu akishasema akusamee maovu yako yote, akuponya na magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, lazima atakuponya. Vinginevyo useme, mimi na habari za Mungu, madaktari wamesema siponi, kwa hiyo unaachana na Mungu, unahamia kwa waganga wa kienyeji. Mungu anasema kwa sababu umeikataa ahadi yangu, basi. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ili niendelee kuishi duniani, ili uendelee kuishi duniani, ni lazima uwe na roho, uwe na nafsi, uwe na mwili. Siku roho yako ikitoka ndani yako, hauna sifa tena kuendelea kuwa duniani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Yesu anamwambia yule mama, Mungu ni roho. Kama Mungu ni roho, maana yake alikuwa na lugha rahisi ya kusema hivi, mimi ni roho. Alikuwa Yesu anazungumza, mimi ni roho. Sawa? Kwa hiyo mimi ambaye ni roho nataka sasa nije duniani. Sawa sawa? Nafundisha maana halisi ya kuzaliwa kwa Yesu. Sawa? Kwa sababu kuna mtu ambaye yupo kanisani anasema ameokoka, hata tukisema kuzaliwa kwa Yesu haelewagi, anasema wanasemaga alizaliwa. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili Mungu atembee duniani, angalia katika matengenezo toka mwanzo. Mungu ni Mungu ambaye Biblia inasema anayasema mambo yasiyokuwako kana kwamba amekwisha kuwako. Si anasema hivyo eh? Sawa? Anautangaza mwisho katika mwanzo. Yaani wewe unapoamka asubuhi, Mungu anatangaza jioni yako. Sawa? Unapoanza maisha yako, Mungu anatangaza mwisho wako. Anasema umebarikiwa wewe. Sawa? Leo hauna hata senti 100 mfukoni, alafu Mungu akikutazama anasema utakopesha au utakopa. Sawa? Anaangalia mwisho wako. Sasa kama anaangalia mwisho, angalia vile ambavyo Mungu alimfanya Eva. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wanaume hawana matumbo ya uzazi. Sasa mnajua? Eh? Amosi, unajua hilo? Bwana asifiwe. Wanaume hatunaga matumbo ya uzazi sisi, eh? Sawa? Lakini wakati Mungu anamtengeneza Eva akamwekea tumbo la uzazi, alijua iko siku moja kupitia mwanamke itabidi aje Yesu aje akae kwenye tumbo la mwanamke. Sasa lazima maandalizi yafanyike mapema. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati anamuumba mwanzoni hapa, alikuwa anafikiria baadaye ya kwamba atakuja Mariamu. Leo tunatengeneza Eva, lakini anakuja Mariamu. Sawa? Eva ataharibu hapa, kuna watoto hapa watafata, wataharibu, lakini kwa sababu vile alivyo Eva ndivyo na Mariamu atakavyokuwa. Sawa? Vile nilivyomtengeneza Eva ndivyo na Mariamu ambavyo atakuja kutokea baadaye. Akatengeneza tumbo la uzazi. Anafanya maandalizi, siku moja Mungu aje akae kwenye tumbo la nani? La Mariamu. Jina la Bwana libarikiwe. Ili aje kitu gani kitokee? Ili aje avae mwili. Si ni sawa? Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni roho, manake Mungu amchukue Yesu aseme hivi. Siku moja ukisoma kwenye kitabu cha Isaya sura ya 6, Isaya anasema mwaka ule, kuanzia mstari wa kwanza, mwaka ule aliokufa mfalme Uzia na alimuona Bwana ameketi kwenye kiti chake cha enzi. Anaendelea, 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 kisha anasema nikasikia sauti inasema, ni mtume nani naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Sawa? Anasema nitume mimi. Kinachosemewa pale sio habari ya Isaya. Isaya anazungumza, anatutazamisha kikao kilichokaliwa kabla ya kuwekwa misingi ya mbingu na nchi. Sawa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Rahisi tu. Mungu alijua hivi. Nikifundisha hivi kuna mtu anasema sasa, kuna mmoja akasema, yani mimi naona Mungu hatupendi kabisa. Nikamuuliza kwa nini? Yaani kisa cha kumuumba Adamu akamweka pale, alafu akamweka na nyoka mle mle ndani, alikuwa na maana gani? Kwa nini asingemtupa nje yule nyoka pale ili tuwe salama? Sawa? Anajaribu kufikiri, si ni sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Anajaribu yani anataka kumuonyesha Mungu kama hana upendo.
Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Maana yake sasa nakufundisha hivi, wakati Mungu anaweka misingi ya mbingu na nchi, Biblia inasema sisi tulikombolewa, tuliokolewa kabla ya kuwekwa misingi ya nini? Ya mbingu na nchi. Maana yake sisi Mungu ametuwazia wokovu kabla hajaumba mbingu na nchi. Kama alituwazia wokovu, aliwaza nani atawaokoa. Walikuwa kwenye kikao watatu, Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Tutaumba dunia. Sawa? Tukiumba dunia, wale watu tutawatengenezea dunia, ila siku moja wataasi. Nani atakwenda kwa ajili yao? Yesu akasema nitume mimi, nitakwenda kwa ajili yao. Lakini ili niende kule, unipe na Roho Mtakatifu niende naye. Sawa? Wamekaa kabla hawajaumba. Walipomaliza vitu vyote wakaanza kuumba. Kwa Adamu anavokula tunda, wala Mungu hakupaniki. Sawa? Au nyinyi mnasomaje pale Biblia? Mnapata, yani unapata emotion gani unaposoma Biblia? Mungu Adamu ndio umefanya nini sasa? Mungu akaanguka pressure, ndio mnasema hivi. Alianguka pressure Mungu. Anatembea tu bustanini anasema Adamu uko wapi? Yani inaonekana ni kawaida. Anajua Adamu aliko, anajua Adamu amekula tunda, lakini huko yani ameridhika tu, yani anasema Adamu uko wapi? Nipo huku. Unatafuta nini huko Adamu? Sina nguo. Vipi Adamu? Au umekula? Yani na yeye anamuuliza kana kwamba hajui kama amekula. Sawa? Hakupata pressure kwa sababu alijua Adamu atakula. Bwana asifiwe. Hivyo wewe akija mtu, yani unajua kabisa anakuja kukutukana, nikikutukana unachanganyikiwa. Yaani unashangaa tu unaniangalia tu hivi. Unamaliza maliza kukutukana naondoka, alafu na amani sasa. Nilijua tu anakuja kunitukana. Vipi unahisi kama mtu anakuja kukusifia alafu ghafla anaanza kukurushia matusi? Ha! Na wewe watu wanaanza kuuliza, hata wewe na umenigeuka. Hawakutarajia hicho. Mungu alijua kila kitu. Sawa? Alijua watakosea alafu nitawaokoa. Alijua. Sasa lazima nitengeneze mazingira. Lazima nimwandae Eva, nimtengenezee tumbo ambalo ataweza. Ndio maana Zaburi ya 139 Daudi anasema nitakushukuru kwa sababu, kuanzia mstari wa 13, nitakushukuru kwa sababu umeniumba kwa jinsi ya ajabu ya kupendeza, nafsi yangu inajua. Sawa? Alimuumba Eva akijua kwamba siku moja Adamu atatenda dhambi na lazima siku moja tuvae mwili. Tutavaaje mwili? Inabidi tukazaliwe kama watu duniani. Bwana Yesu asifiwe. Walishakaa kikao zamani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Adamu kula tunda sio surprise kwa Mungu. Sawa? Nyoka, shetani kuingia ndani ya nyoka sio surprise kwa Mungu. Sawa? Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe kuokoka leo sio muujiza kwa Mungu. Iliandaliwa kabla ya kuwekwa misingi ya mbingu na nchi. Mimi kuwa mchungaji sio surprise mbele za Mungu. Iliandaliwa kabla ya kuwekwa misingi ya mbingu na nchi. Kwa hiyo nilivyokuwa ninafanya upumbavu wangu kule, Mungu akawa anasema haina shida, wewe Makunja, haina shida, wewe endelea tu, muda ukifika nitakutoa huko. Wewe unafikiri Mungu anapanic? Bwana Yesu asifiwe. Unaenda huko nazini, anasema haina tatizo, muda wako bado. Ikifika zamu unashangaa hujisikii tena kuzini. Sawa? Sijisikii tu tena kunywa pombe. Sijisikii tu. Hachanganyikiwi, alishaandaa kila kitu kiko kwenye nafasi yake. Kila kitu ni muda tu. Sawa? Bwana asifiwe. Haisemi ni muda tu bwana. Ni masuala ya wewe kuendesha magari ni muda tu. Sawa? Ni issue tu ya muda. Hivyo vitu vyote viko kwenye nafasi yake. Sawa? Ila usipoelewa utakuwa unatembea. Yaani mimi ndo maskini peke yangu, Mungu huyu amenitelekeza. Ni swala tu la muda. Kila kitu Bwana alishaachilia kwa ajili yako. Si sawa? Biblia inasema hivi, Mungu ameandaa kila kitu. Amemuumba Eva kwa ajili ya kusudi la kumbeba nani? Yesu. Anaposema nitaweka uadui kati ya uzao wako na uzao mwanamke. Twende. Luka 1:26. Luka 1:26 mpaka 35. Anayeweza kusoma kwa kasi kabisa, tuisome ile mistari yote kwa kasi kabisa na kwa sauti. Luka 1:26 mpaka 35. Ili niende hapo kuzaliwa kwa Yesu. Natamani nimalize haka kipengele ni kuishia hapo leo, ili kesho nisemepo angalau makusudi ya kuzaliwa kwake. Haraka haraka.
Luka 1 mstari wa 26 Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alimtuma na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameolewa na mtu jina lake Yusufu, wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Ndio. Ndio.
Akaingia nyumbani kwake akasema, "Salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe."
Ndio.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, "Usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa Mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Ndio.
Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho." Mariamu akamwambia malaika, "Itakuwaje neno hili? Maana sijui mume." Malaika akajibu akamwambia, "Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, Mwana wa Mungu."
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi wa sita, malaika Gabriel akamtokea Mariamu. Mariamu sasa ni bikira fulani. Sawa? Anazo sifa zake kwa watu ambao wamefuatia historia ya Mariamu. Wanasema alikuwa mcha Mungu namba moja. Sawa? Ni binti ambaye alimcha Mungu. Bwana asifiwe. Ni binti ambaye hakujichanganya na dunia, hakuenda vile na watu wanavyokwenda, hakujifananisha na watu wengine. Aliishi maisha ya kumcha Mungu Mariamu. Sawa? Wakati Mariamu anaishi maisha ya kumcha Mungu, akaja kuchumbiwa na kijana mwingine mcha Mungu anaitwa Yusufu. Yusufu angalau anajisema kidogo. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kujua Mariamu ni mjamzito, Biblia inasema Yusufu akaadhimu kumwacha kwa siri. Anatunza hadhi yake. Sawa? Wasije akasema nimezini naye, nimempa mimba. Hawajaoana bado. Mariamu amechumbiwa na Yusufu, hawajaoana. Ghafla malaika Gabriel analeta ujumbe mwezi wa sita. Sawa? Analeta ujumbe kusema, salamu Mariamu, umepata neema. Bwana yuko pamoja na wewe. Umebarikiwa kuliko wanawake wote. Sawa? Si unaikumbuka ile? Jina la Bwana libarikiwe. Analeta taarifa kutoka kwenye kiti cha enzi. Biblia inasema Mariamu akasema, hii ni salamu ya namna gani? Mbona inapishana na zingine? Sawa? Kwenye lile agano la kale mara nyingi malaika walikuwa wanawatokea watu. Sawa? Anaweza akaja malaika tu kama mtu, unazungumza naye afu anaondoka. Kwa hiyo Gabrieli anakuja kwa Mariamu, anasema salamu Mariamu, umepata neema, umependelewa. Bwana asifiwe. Nilishawafundisha neema, nikawafundisha ni upendeleo ambao ndani yake iko gharama watu nalipa. Nimefundisha gharama ya kulipa hapa kanisani. Nikasema ni upendeleo, lakini tunalipa gharama ili tukue katika neema. Sawa? Manake Mariamu sio tu kama alikuwa binti fulani asiyeeleweka mtaani, alikuwa tu nini? Alikuwa kahaba fulani hivi, alikuwa binti fulani wa kisasa kisasa. Biblia inasema hivi, alikuwa ni binti aliyejilinda na kujitunza na kuishi maisha matakatifu. Alipoishi maisha matakatifu, anakuja malaika Gabriel anasema umepata neema. Manake tukijitunza, tukijilinda, tunaongeza upendeleo mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Haupendelewi tu kwa sababu wewe unasali. Jina la Bwana libarikiwe. Wala sipendelewi kwa sababu mimi ni mchungaji. Hapana. Napata upendeleo kwa Mungu kwa sababu nimejiishia maisha ambayo yanafanania Mungu. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuishi maisha matakatifu, anakuja malaika anasema umepata neema, umependelewa. Lakini sifa ya upendeleo huu kuna kitu amekifanya. Lazima na uwe na jambo la kufanya. Bwana asifiwe. Usikae tu nasubiri Bwana akutokee. Lazima uwe na kitu cha kufanya ili Bwana akutokee. Sawa? Ni lazima ukae kwenye magoti uombe ili Bwana akutokee. Unasoma Biblia, unahudhuria ibada mpaka Mungu anasema kwa kweli nilikuwa nahitaji mtu wa kuongoza taifa la Tanzania, naona huyu ananifaa. Salamu inakuja, umepata neema. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Hii salamu ni ya namna gani? Mariamu anauliza ni ya namna gani? Gabriel anasema utachukua mimba, utazaa mtoto. Kile kitu kikamchanganya Mariamu. Nachukuaje mimba? Mariamu alikuwa na akili kama ulizonazo mimi na wewe. Alikuwa anaelewa. Sawa? Alikuwa anajua kanuni ya namna ya mtu kupata mimba. Alikuwa anajua. Sawa? Alikuwa anajua ili mtu apate mimba, kama ni binti inabidi akutane na mwanaume. Hajawahi toka ubinti wake. Biblia inasema bikira nani? Mariamu alikuwa bikira, hajawahi kukutana na mwanaume. Kwa salamu inapokuja inasema utachukua mimba, utazaa mtoto. Anauliza swali, haya mambo yatakuwaje? Kwa sababu mimi sijui mume. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Unaona watu walio rohoni walivyo smart, eh? Wewe unafikiri asingeuliza ile swali ingekuwaje? Si angeconclude tu kusema haina shida, nimechumbiwa muda sio mrefu naoana na Yusufu, kwa hiyo nitachukua mimba, alafu nitazaa mtoto nitamuita Yesu. Ilitakiwa ifanyike kabla hajaoana na Yusufu. Sawa sawa? Ilitakiwa iwe kabla. Nitakufundisha kwa nini iwe kabla. Sawa sawa? Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Utachukua mimba Mariamu. Kwa namna gani? Anasema Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na kivuli cha aliye juu kitakufunika, alafu utachukua mimba. Oho, Mungu wangu, kumbe Roho Mtakatifu akifunika watu wanapataga mimba. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Yaani mimba sasa sio ile ya kumzaa Yesu. Roho Mtakatifu akikufunika unaweza ukapata mimba ya kuhubiri injili ya Yesu. Yaani unajikuta unasukumwa kwenda kumhubiri Yesu, hauwezi kukaa. Sawa? Watu wanajisikia kuomba, Roho Mtakatifu akifunika inazaliwa mimba ya maombi, hauwezi kunyamaza mpaka uombe. Sawa? Ni kweli umeamka hujaomba, lakini unatembea unaweweseka, sijaomba lakini. Unaenda kazini unasema sijaomba lakini. Unaenda chochote unachofanya, kuna sauti ndani inasema hujaomba bado. Moyo unatulia ukiomba. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka Roho Mtakatifu akufunike. Asipokufunika unatembea maisha ya uhuru wewe. Watu warokole wako huru, wanasema Bwana amewaweka huru. Hasomi neno, haombi, hahudhurii ibada, yuko tu huru. Bwana ametuweka huru sisi. Amani ya Kristo imeamua moyoni mwangu. Wewe hauja kivuli bado hakijakufunika. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, alafu kivuli chake aliye juu kitakufunika, alafu utachukua mimba. Lugha rahisi ni nini? Kumbe Roho Mtakatifu akija anaweza kumchukua Mungu wa mbingu na nchi, ambaye sifa yake mojawapo inasema yuko kila mahali. Sawa sawa. Anachukuliwa Mungu ambaye yuko kila mahali, anawekezwa kwenye tumbo la Mariamu bikira. Roho Mtakatifu anakusanya Mungu ambaye yuko kila sehemu, ametapakaa kila sehemu, anamsqueeze kabisa hivi, anambana kana kwa kadogo kadogo, katoto ka siku sifuri, anakawekeza kwenye tumbo la mtu. Anashindwa kufanya nini Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Roho Mtakatifu akija, nimewafundisha, nimesema akija Roho Mtakatifu yote yanawezekana, yote. Akija Roho Mtakatifu, kama hajaja kuna vitu vinashindikana. Bwana asifiwe. Ukiona vitu haviwezekani, hajaja Roho Mtakatifu bado. Akija, all things are possible. Mambo yote yanawezekana. Bwana asifiwe. Yote. Oho. Jina la Bwana libarikiwe. Roho Mtakatifu atakujiria juu yako, kivuli chake aliye juu kitakufunika. Alafu anasema utachukua mimba, utazaa mtoto, utamwita jina lake nani? Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuzaliwa kwa Yesu. Sawa sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utamwita jina lake nani? Yesu. Kwa nini Yesu? Kwa sababu yeye ndiye atakayewaokoa watu wangu na dhambi zao. Yesu maana yake Mwokozi. Anapotajwa Yesu maana yake ni Mwokozi. Jina la Bwana libarikiwe. Utamuita Yesu. Sawa? Basi jina la Bwana libarikiwe. Nisome hapo Isaya kwanza. Isaya 9 anza mstari wa 6. Haraka haraka. Isaya 9 kwanza mstari wa 6. Nitarudi hapo, sijahama hapo ruka.
Isaya 9
Isaya 9 kuanzia mstari wa kwanza.
Wa 6, anza mstari wa 6.
Kuanzia mstari wa 6 Biblia inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Maana kwa ajili yangu mimi na wewe mtoto amezaliwa,
tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake,
tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake.
naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu,
Ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele.
Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani.
Ishia. Mungu mwenye nini? Mwenye nguvu. Tunakaa tunaanza kudebate, Yesu ni Mungu. Biblia imesema wapi? Hapo Isaya imesema ataitwa Mungu mwenye nini? Mungu mwenye nguvu, mfalme wa nini? Wa amani, Baba wa milele. Sawa sawa. Maana kwa ajili yetu sisi, Isaya anatabiri. Sasa Isaya anapotoa unabii ni mwaka wa 780 kabla ya Kristo. Sawa? Kabla anatabiri. Ndio maana tunasema kwamba hii Biblia ni neno la nani? La Mungu. Watu wametabiri vitu zamani vimekuja kutokea. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mwana mwanaume, uwezo wa kifalme uko mabegani mwake. Isaya ndiye anayetutabiria, anatusaidia. Kama Mariamu angezaa mwanamke, tungesema sio yule Isaya aliyetabiri. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Isaya alishasema ni wa kiume. Kwa hiyo Mariamu unachukua mimba, utazaa mtoto wa kiume. Yule anachukuliwa kutoka wapi? Anachukuliwa kutoka kwenye kiti cha enzi. Sawa sawa. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. I say, baba na mama wanapokutana huwa wanatengeneza mwili. Sawa? Ndivyo biolojia tuliyosoma inatufundisha hivyo. Si sawa? Kwamba sijui likitoka yai gani na mbegu gani inatengeneza mwili. Mwili ndo una jinsia, roho hazina jinsia. Si sawa? Kwa baba na mama huwa wanatengeneza mwili, alafu Mungu anachukua roho anawekeza kwenye ule mwili uliotengenezwa. Baba na mama hawana uwezo wa kutengeneza roho, roho anatoa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu anasema sasa nataka mwanamke, sasa nataka mwanaume, sasa nimkutanishe huyu baba na huyu mama azaliwe mwanaume. Sasa principles zimegeuka. Sasa tena sio zamu ya baba na mama, sasa ni zamu ya Roho Mtakatifu na nani? Na Mariamu. Alafu ni swala la kufunika, ni swala la kivuli. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni swala tu la kivuli. Roho Mtakatifu tu aje. Jambo la msingi aje Roho Mtakatifu. Akishakuja tu kila kitu kinakuwa sawa sawa. Anasema Mariamu, sasa utachukua mimba, utazaa mtoto, utamwita jina lake Yesu. Sawa? Itawezekanaje? Ameambiwa Roho Mtakatifu atakujilia juu yako. Biblia inasema malaika alipomaliza kuleta ujumbe akaondoka, alisema kitu kimoja. Mariamu alisema hivi, na iwe hivyo kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna somo zuri sana la kujifunza kwenye hiyo kauli aliyoitoa Mariamu. Ile kauli ya kusema na iwe hivyo, kuna vitu Mungu anaweza akakusemesha ukavikataa. Sawa? Havitatokea kwenye maisha yako. Hata kama Mungu akisema utakuwa mkuu, utakuwa juu, utafanikiwa, utabarikiwa, usipokubali hauwi juu, haubarikiwi, haufanikiwi. Mariamu alipoambiwa akasema na iwe hivyo, akapokea. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Leo tukisema vitu vingi, tukihubiri kanisani, watumishi wa Mungu wanasubiri vitokee. Hawajapokea, wanasubiri tu vitokee. Sawa? Hakitokei kitu. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anaweza akasema wewe ni tajiri wala sio maskini. Je, umepokea hiyo kauli ya kwamba wewe ni tajiri? Au unasubiri kwanza siku ukiwa tajiri ndio utembee unasema mimi ni tajiri, mimi ni tajiri? Lazima upokee kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Toka zamani haijaanza na hiki ninachokufundisha leo. Wazazi wa zamani walikuwa wawapi watu ng'ombe? Umesoma vizuri? Yakobo anamwambiaje Esau? Nenda kaniwindie kule, ulete hapo, unitengenezee chakula kizuri nile nikubariki. Alipozunguka ni Yakobo, oh, sio Yakobo, ni Isaka. Sawa? Isaka ndo alimzaa Yakobo na Esau, mnakumbuka? Sawa? Isaka amezeeka, macho hayaoni, anataka kubariki mzaliwa wa kwanza nani? Esau. Anamwambia nenda kawinde, ulete vitu nile, alafu nikubariki.
Yakobo akazunguka, mama yake akamwambia chinja mbuzi haraka haraka, chinja mbuzi Rebeka, sawa, chinja haraka haraka, najua chakula anachopenda babako. Akachinja, akaandaa, yule mama akaandaa, akachukua ngozi ya yule mbuzi akamvalisha mtoto wake. Biblia inasema Esau alikuwa na malaika, alikuwa na manyoya manyoya mwilini humu. Yule mama akamvalisha yule Yakobo ngozi, sawa, ili akipapasa hivi na shingoni aseme huyu ni nani? Ni Esau. Biblia inasema baada ya Yakobo Isaka kula akashiba, akambariki, hakumpa mbuzi hata mmoja. Umeelewa? Hakumpa kondoo hata huyu. Alisema hivi, ubarikiwe Esau. Alikuwa anajua anambariki nani? Esau. Japokuwa alisema sauti ni ya Yakobo, lakini ninavyokushikashika hivi naona ni nani? Ni Esau. Mungu tu alikusudia abarikiwe, si ni kweli? Kwa sababu alikuwa na uwezo wa kusema basi kaniitie sasa Yakobo. Si ni rahisi? Si ilikuwa inachanganya, ilikuwa inasema sauti ni ya nani? Ni ya Yakobo, ila nikigusagusa shingoni humu na humu naona wewe ni nani? Ni Esau. Alikuwa amepofuka aone. Angesema tu ili msinichanganye, nikaachilia baraka kwa mwingine, kaniitie ndugu yako mwepo wote hapa. Hakusema hivyo, eh? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Esau alishauza uzaliwa wa nini? Wa kwanza toka mwanzo, mnakumbuka alipokula dengu siku ile. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa Biblia inazungumza kitu gani? Anasema nakufundisha hapa hivi, baraka zilikuwa zinaachiliwa kwa maneno na laana pia ilikuwa inaachiliwa kwa maneno. Sawa? Anamwambia Yakobo, ubarikiwe, uwe juu ya ndugu zako wote, ndugu yako atakutumikia wewe. Hivyo alipomaliza anakuja Esau, analia, anamuuliza baba, hujabakiza hata kidogo? Anasema zote nimemwachilia ndugu yako. Alisema maneno. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hatupati kwa sababu tumepata, tunapata kwa sababu tumesemewa maneno. Umeelewa? Tunapokea kwa sababu tumesemewa mema, tunapokea mema. Tukisemewa mabaya, tunapokea mabaya. Sasa ukisemewa mema, lazima ujifunze kupokea mema. Bwana asifiwe. Bwana akikwambia wewe ni mzao mteule, lazima ukubali, useme kabisa mimi ni mzao mteule. Wewe ni ukuhani wa kifalme, sawa kabisa Mungu, mimi ni ukuhani wa kifalme. Sasa unaambiwa ni ukuhani wa kifalme, wewe unasema